Kama ilivyo ada, mfuatiliaji wa ASOV TV, huwa tunakutana mara kwa mara kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi kuhusiana na wakina mama. Tunajifunza vitu vingi kutoka kwao, na leo hii bwana, nipo hapa Tandale kwa ajili ya kuzungumza na wakina mama hawa hapa Tandale ili kujifunza mambo kadhaa kuhusiana na ndoa. Yaani leo hii nimekuja kwa mama wa Tandale ili kujifunza kuhusiana na masuala ya ndoa. Siku hizi kumekuwa kuna kuvunjika kwa ndoa sana. Yaani ni kitu gani ambacho kinapelekea ndoa hizi kuvunjika, kutokudumu, eh? Maana mpaka mtu unakubali kwenda kufunga ndoa unakuwa tayari umejiandaa kutoka, yani kukabiliana na kila kitu ambacho utaweza kukutana nacho. Lakini leo hii nipo hapa Tandale kwa ajili ya kuongea na akina mama wa eneo hili, tujuzane mawili matatu na tufunzane kuhusiana na jambo hili, kwa nini kwa sasa hivi linatokea kwa kasi sana. Na hapa nimekutana na akina mama ambao tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na swala hilo, na naamini wewe mfuatiliaji wangu utajifunza jambo moja ama mawili ama matatu kutoka kwao. Twende kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kujifunza mambo machache. Na kumbuka langu jina ni Nuru Mangi. Twende sawa. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Twa Mama Swalhat au Mama Islam.
We ni mwenyeji sana hapa Tandale?
Ndio.
Umeolewa?
Nimeolewa.
Una muda gani katika ndoa yako?
Na kama miaka 9.
Miaka 9. Kuna changamoto nyingi ambazo siku hizi wanandoa wanazipitia, nyingi sana ambazo zinapelekea ndoa nyingi sasa hivi kuvunjika na watu kutokudumu kabisa katika ndoa zao. Kwa upande wako wewe ni changamoto gani ambazo unazipitia katika ndoa yako?
Ndio. Changamoto ambazo nazozipitia, kuaminiana, mojawapo, hali ya maisha ya wanandoa, jinsi mnavyoishi, zipo nyingi tu.
Yaani hapo unavyosema kwenye hali ya maisha, hali ya maisha unayoiongelea ni hali ipi? Maana kuna hali za maisha nyingi ambazo yani hapo ukiongea mtu mwingine akisikia anaanza kujiuliza ni hali ya maisha hali ipi kwa wewe unayoizungumzia.
Ugumu ndio unaozungumzia hali ya maisha, ugumu wa maisha ndio nachomaanisha.
Yaani ugumu wa maisha unaingilianaje katika changamoto ya ndoa?
Kwa sababu mnavyoishi ndani ya ndoa, ugumu wa maisha tunamaanisha pesa, upatikanaji wake mgumu wa pesa. Kama vile mnaweza mkaishi, lakini utakuta mnakaa miaka mingi, lakini hali ngumu, kujikwamua ndio hivyo hamwezi, na watu mnazidi kuzaliana. Tofauti, unajua mtu unavyoanza ile labda unavyosoma, baadaye unatarajia nasoma ili kusudi maisha yangu baadaye yawe hivi, nisaidie hivi familia yangu, watoto zangu niwasomeshe kwenye mazingira gani, lakini utakuta baadaye malengo yote yanakufa. Kutokana ushakuwa umeshajiingiza kwenye mahusiano na hatimaye umeipata ndoa, lakini unakuwa unashindwa kumudu familia kama ulivyokuwa unahitaji.
Kwamba unachomaanisha kwamba wanawake wengi wanaoolewa wanaingia kwenye ndoa kwa kudhani kwamba mtu anaenda kuingia naye kwenye ndoa anaweza akamkwamua kimaisha kwa asilimia kadhaa.
Ndiyo, na hata kama sio hivyo, ila unahisi labda hata kama naolewa na mwanaume ambaye yupo kwenye hali ya chini, labda baadaye anaweza kidogo maisha yetu yakawa vizuri. Ndio matumaini yetu, asilimia nyingi sana ndio unavyokuwa tutajikwamua kwa hali hii, lakini utakuta hatuwezi kujikwamua kutokana na hali kila siku inavyozidi kwenda ndio inavyozidi kuwa ngumu.
Kwa nini wanawake wengi wanakuwa wana fikra hizo kwamba akiolewa anaweza akawa amejikwamua kimaisha?
Nahisi kutokana na sijui maisha ya nyumbani nao utakuta muda mwingine unakuwa unachoka, unasema ngoja nitakapoolewa labda kidogo itakuwa afadhali. Kumbe unapoolewa vile ndio inakuwa shida, kwa sababu unavyozidi kuzaliwa, mnavyozidi mnaishi wote, mnazidi kuzaa, majukumu yanazidi, kwa hiyo hali nayo inazidi. Kama mtoto wa kwanza ulimzaa kwanza kumsomesha nasari nzuri, lakini wa pili pia unaweza ukashindwa kumsomesha hata nasari nzuri kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo.
Kwa upande wako, changamoto unazopitia ni njia gani ambazo unazitumia kuzikwepa ili kuiweka ndoa yako salama?
Kwenye mahusiano yangu kiukweli, wivu. Mimi nahisi ndoa nyingi sana Watu utakuta wanaachana, maugomvi. Hata mimi zamani nilikuwa hivyo hivyo, lakini nikaja nikajifunza. Tena mimi ndo nilikuwa mkorofi, nilikuwa na wivu sana, lakini kwa sababu nilikuwa napenda sana kushika simu ya mwanaume. Na baadaye nikaamua hiki kitu ngoja niachane nacho. Utakuta nilipoacha tu yani ile kumiliki sana simu ya mume wangu, basi yani tunaweza tukaishi, tunakaa sasa hivi yani karibia hata mwaka unapita, yani hata kusemeshana vibaya tuje kusemeshana. Lakini kwa mtoto wangu wa mara kwanza wa kwanza ambaye nilipomzaa, wivu ulizidi, kuwa namuonea sana wivu mume wangu. Lakini baadaye baada ya kupata mtoto wa pili, ile nikaacha kabisa, yani simu ya mume wangu naiona kwangu sumu, na yani kila mtu hivyo ana maisha yake, kila mtu anajitembea.
Kwa hiyo njia ulizozitumia kwamba ni kuepuka na kushikana simu, kupunguza wivu, ndo zilizopelekea ndoa yako kudumu na kufikia miaka 9 sasa.
Na simu ndo huwaga inasababishaga mtu na wivu asilimia kubwa sana. Ukipenda sana kumiliki simu mwanaume, asilimia nyingi sana wivu, na ndo maugomvi yanapotokea.
Na unadhani ni kipi kinapelekea hasa yani mtu anakuwa na hamu hamu ile ya kushika simu, wivu mwingi, yani ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanya vitu kama hivyo kutokea katika ndoa?
Mwanaume kubadilika. Utakuta labda mara kwanza mlipokuwa mnaishi tofauti na baadaye mwanaume anapokuwa anakuwa anabadilika. Utakuta labda kama alikuwa na tabia anarudi saa 3, anabadilika, anarudi saa 5, wewe ndo unaanza wivu sasa. Ngoja niangalie simu yake, labda kuna mwanamke aliwasiliana naye au kuna mwanamke alimtumia message, ngoja niangalie. Inawezekana nikakuta kitu. Mwisho wa siku ndio hivyo. Utakuta muda mwingine unaekea tu wasiwasi, kumbe wala majukumu tu, mwanaume alimzidi.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe unadhani ni njia gani watu wazitumie ambazo zitakuwa sahihi kuepusha labda uvunjifu wa ndoa mara kwa mara au kutokuelewana kabisa katika ndoa? Njia gani wazifate wale wanandoa ambao tayari wameshaingia kwenye ndoa au wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa?
Uaminifu, kuaminiana, hiko ndo kitu kikubwa sana katika ndoa. Maana mnapokosa kuaminiana unaweza kusababisha athari kubwa sana. Mimi ishawahi kunitokea, ndio maana naongea hivyo, na ndio mpaka tangia kipindi hiko mpaka leo siwezi tena kuona wivu. Yaani naona tu kitu cha kawaida. Na mwanaume ukiwa unamuonea sana wivu, unaona ndo kama matatizo yanazidi. Lakini ukiacha kumuonea wivu utakuta mnaishi tu vizuri kwa raha. Mpaka tunashangaa, ilikuwa mtaani tunakimbizana muda wote, tunapendana lakini mnakimbizana, mnapigana. Lakini endapo utaacha iko kitu, basi mnaishi tu vizuri
Kwa hiyo wivu, ukaguzi wa siri
na kuvumiliana. Hiko ndo cha msingi.
ndo watu wafuate wale ambao wapo kwenye ndoa na wanaotarajia kuingia kwenye.
Wanaotarajia kuingia, na sisi ambao tupo kwenye ndoa tuendelee kuvumilia, tuache wivu, uaminifu ndo kitu kikubwa.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Teddy Kevin.
Umeolewa?
Nimeolewa na ndoa yangu
Una watoto wangapi sasa hivi?
na mtoto mmoja, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi tutarajie kitoto kinakuja.
Ehe.
Na kwa sasa una muda gani katika ndoa?
Katika ndoa yangu na miaka inaenda kwenye 18 hivi.
Miaka 18. Nadhani sasa utakuwa na experience kubwa hivi, tujifunze vitu viwili vitatu kutoka kwako.
Sio sana kidogo.
Nilikuwa na maswali machache kuhusiana na ndoa. Siku hizi kumekuwa kuna kuvunjika kwa ndoa sana. Unadhani ni vitu gani ambavyo vinapelekea ndoa za siku hizi kuvunjika?
Naweza nikasema ndoa kwa sasa hivi inavunjika kutokana na sisi wenyewe akina dada. Wakina dada wengine wanapenda, yani wanaendekeza sana starehe kama vile vigodoro, shughuli, wanaweka kipaumbele sana kuliko mume ndani, na kutokana na utandawazi kama mamangu hapo alivyosema. Shaelewa mpaka hapo. Na wengine wanaendekeza usomi, hawajui kwamba unapoolewa inabidi uachane na ule usomi wako ambao kuna mwingine anajifanya ana pesa, yani pesa yake inamfanyisha mume amuone kama takataka, yani kama vile katika ndoa yake. Ndio nama ndoa nyingi zinafanyaje, zinavunjika.
Kwa hiyo umesema vigodoro, utandawazi, mpaka mtu anaingia kwenye ndoa anatakiwa awe mtu wa aina gani labda?
Kuna mwingine anakuwa bado hajamaliza nini kwenye usichana wake, yani grade ile ya usichana hajaufanya.
Kakurupuka tu kaingia kwenye ndoa. Anavyokurupuka kwenye ndoa bado huku nyuma vichenchebe vyake bado hajafanya, hajavimaliza bado. Kwa hiyo anavyokurupuka kwenye ile ndoa, akiangalia huku nyuma ndio hivyo, vichenchebe hajavimaliza. Unafikiria huyo mtu katika ndoa yake anaweza kudumu? Hawezi kudumu. Ndio kama hivyo.
Ungependa kuwashauri nini wakina dada ambao wameingia kwenye ndoa hivi karibuni na wanatarajia kuingia kwenye ndoa?
Napenda kuwashauri kwamba kama kamaliza shughuli zake, kazimaliza, usichana wake kaumaliza, akiingia kwenye ndoa aingie kweli kwenye ndoa. Ndoa ina mambo mengi, ndoa sio lele mama. Kwa hiyo ninachowashauri, wakimaliza shughuli zao, kama wanaingia kwenye ndoa waingie kweli kwenye ndoa, vigodoro waviache, tuingie kwenye ndoa, tuwaheshimu wa baba wa nyumbani.
Umezungumzia swala la elimu kwamba wanawake wa siku hizi kama vile akiwa ana elimu sana kuliko mume wake anakuwa anamdharau.
Ehe.
Hivi hili unadhani ni kutokana na nini? Kwamba ni kutokana na elimu aliyokuwa nayo au pengine kule kabla hajaingia kwenye ndoa si huwa kuna mafunzo fulani hivi ambayo huwa wanayapitia, eh? Sasa yaani kinatokana na nini kwamba mtu anakuwa elimu na ndoa wakati kabla ya ndoa kuna mafunzo ya ndoa ambayo anayapitia? Unadhani nini, kwa nini mtu anashindwa kufuata ile mikakati ya kindoa na kutanguliza elimu mbele?
Kuna mwingine elimu sawa anaijua, kwa sababu mwingine anaivunia elimu na akifika kwenye ndoa anajisahau, sijui katika ni pesa, maana na ninaona anajisahau, anasahau alikotoka. Akiingia kwenye ndoa tena naona anasahau umuhimu wa ndoa ni nini. Kumbe ni pesa, sio kwamba umdharau mwanaume, hapana. Pesa haimanishi umdharau mwanaume. Pesa yako inajenga mkakati kuwa familia, inatengeneza nini familia kati ya baba na mama kupitia elimu ulioipitia, na inabidi ujifunze ili tuwe na mafunzo mazuri.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba kule katika mafunzo ya ndoa anaweza akawa alifundishwa vizuri, lakini tatizo linakuja kwake mwenyewe.
Sawa sawa, anapitiwa. Unajua pesa ni shetani, ushaelewa? Na kama nilivyosema kwamba kuna mwingine hajapitia katika, ndio ni elimu kajifunza, lakini katika ndoa nani, katika ile naweza kusema kwamba nani nini, wanaume hajafanyaje, hakupitia, hajui chochote. Anapoingia kwenye ndoa akajua maana mwanaume wa nje ni nini, ndio anaweza kasahau hadi mume ndani kupitia pesa. Mwingine anachukua pesa, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yule ambaye anakuwa hajawa na mahusiano mengine mengine nyuma, akawa tu na mahusiano na mtu mmoja, ghafla akaingia kwenye ndoa, ndo wale ambao wanakuja kupelekea kwamba ndoa nyingi kuvunjika.
Ehe, inavunjika. Wengi sana wanavunja ndoa kupitia hivyo.
Kwa hiyo wale wenye experience za nyuma.
Anakuwa kashajua anapoingia kwenye ndoa, hichi nishapitia, hichi nishapitia, kwani ni nini? Acha nitulie na mume sasa hivi tulee nini watoto, tujenge familia. Hamna kigeni kwangu.
Kwa hiyo neno la mwisho labda kwa wadada wazuri wazuri ambao sasa hivi wanataka kuingia kwenye ndoa. Wewe sasa kutokana na maelezo yako ambayo umeyatoa kwamba inaweza ikawa elimu, pesa, starehe, vitu kama hivyo, labda mtu anakuwa hajapitia mahusiano mengi ndo anaingia kwenye ndoa. Kubwa kabisa, yani ungeweza kuambia nini wale ambao hawajapitia mahusiano mengi ndo wanaingia kwenye ndoa sasa? Yani unawaambia neno gani wewe ambaye tayari una uzoefu?
Sasa yule ambaye hajapitia huko, kwa sababu sijaona kwamba ni geni, kwa sababu sasa hivi ni maradhi mengi, sijaona kwamba ni geni akiingia kwenye ndoa mpaka aje aiharibu ndoa yake. Hapana, akiingia kwenye ndoa kweli aache starehe, aache mambo maovu maovu, kweli aingie kwenye ndoa. Starehe zipo, unaweza kufanya starehe na mume wako, ukafanya starehe vile vile, sio lazima uvunje ndoa yako kwa kupitia nje, hapana.
Nashukuru sana dada. Habari yako mama?
Salama za kwako?
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Lydia Twahili, mkazi wa Tandale kwa Tumbo.
Leo hii tumewatembelea hapa mtaani kwenu kwa ajili ya kujifunza mambo mawili matatu kuhusiana na ndoa.
Kwa kipindi hichi au kwa miaka hii kumekuwa kuna matatizo mengi sana na mashtaka mengi kuhusiana na uvunjikaji wa ndoa. Hivi unadhani kwa kipindi hiki ni kitu gani ambacho kinapelekea ndoa nyingi kuvunjika?
Kwa kipindi hiki ndoa nyingi zinavunjika kutokana na mambo ya utandawazi. Utandawazi umekuwa mwingi sana, mambo ya mitandao, imefikia hatua ndoa haziwezi kudumu.
Kwa hiyo utandawazi ndio kitu ambacho wewe kwa upande wako unaona kwamba ndio kinapelekea ndoa kwani zamani ilikuwaje na sasa hivi? Kwa sababu yani zamani na sasa hivi, yani kuna utofauti gani ambao unaona mpaka unasema kwamba utandawazi?
Zamani
Kwa sababu unaamini utandawazi umeanza siku nyingi kidogo, lakini kwa sasa hivi ndio umekuwa. Unadhani yani utandawazi umesababisha vipi ndoa kuvunjika kwa sasa hivi?
Yaani utandawazi unaozungumzia mimi masuala ya simu eh? Kwa sababu zamani simu ilikuwa hakuna. Kwa maana kama simu ilikuwa hakuna zamani, mumeo anakukuta nyumbani. Kwa sasa hivi unaweza kumdanganya mume akakwambia kwamba niko Kariakoo narudi. Kama umeenda safari zako, ina maana unabidi wewe kurudi. Labda ukichelewa unadanganya niko msibani wakati hauko msibani, umeshaona? Kwa hiyo mambo kama hayo mara nyingi sana huwaga ndoa zinavunjika kwa masuala ya utandawazi wa kwenye simu
Kwa hiyo simu ndo unaona kwamba ndo chanzo cha kuvunjika kwa ndoa.
sana.
Na zamani labda mlikuwa mnatumia yani njia gani ili kuepuka labda kudanganya au kuepuka kufanya ndoa yako iyumbe?
Zamani hakuna njia tu kutumia zaidi ya heshima tu, kumheshimu mume kwamba mimi ni mke nimeolewa. Kwa maana kama nimeolewa, taratibu ya ndoa natakiwa nimheshimu mume wangu, nijue mume wangu anataka nini, anarudi muda gani kwenye shughuli zake. Lakini tofauti na sasa hivi, ina maana kile anachonikataza mume wangu hiki sitaki kifanye, na kiangalia kile kitu anachonikataza kama kina mantiki, inabidi tie sheria ya ndoa, na kama hakiko vibaya sana, natakiwa mimi nishauri mume wangu. Tofauti na sasa hivi, mfano mtu anataka kwenda shughulini, anamwambia mumewe, mume anambia hapana, huwezi kumwaga mume shughuli kesho ukamwaga leo. Ina maana ndoa mara nyingi zinavunjika kwa sababu na mume hawezi kubali kumcontrol. Ina maana mwambie kesho nina shughuli na kwenda kwenye shughuli. Zamani unaaga muda mrefu, ndoa mwezi ujao, unampa taarifa mume mapema, mume wangu mimi tarehe fulani mwezi fulani nitakuwa na shughuli ya fulani, aidha ya ndugu ama rafiki. Mume anatoa ridhaa, ikikaribia pia atakiwa mkumbushe mume. Tofauti na sasa hivi, mtu atakaenda kwenye shughuli wakaonyeshane, mwisho wa siku ajue kwamba kuna madhara ndani ya ndoa yake yeye. Kwa maana hiyo, kinachotakiwa kama wewe mwanamke unahitaji ndoa yako idumu, ufuate taratibu sheria ya ndoa. Mume asimkandamize mke na mke asimkandamize mume, lakini pia taratibu ya ndoa na heshima kwenye ndoa ifuate. Sasa hivi heshima kwenye ndoa hakuna,
Na unadhani labda ni kwa nini heshima siku hizi kwenye ndoa hakuna tofauti na zamani?
heshima sasa hivi kwenye ndoa hakuna, kama nilivyosema kwamba ni utandawazi. Lakini kingine, tukirudi upande wa kushoto, mwanamke sasa hivi asilimia kubwa tunajitafutia riziki sisi wenyewe, si ndio? Kama unajitafutia riziki wewe mwenyewe, mume anaweza kutafuta riziki ya halali, mwisho wa siku atakuzuia usifanye ile riziki, na wewe ile riziki inaweza kukusaidia kwenye familia yako. Mwisho wa siku kitakachofanyika pale, mke ataonekana yule ni kiburi, hamtii mumewe. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa ndoa za sasa hivi, waongee lugha nzuri wa kumconvince mume kwamba mume, maisha sasa hivi ni magumu, tunatakiwa tusaidiane mimi na wewe. Kwa maana hiyo, kama naenda kufanya shughuli fulani, kuna taratibu wa kumwaga mume. Huwezi kuondoka tu kwa kurupuka kisa eti najitafutia riziki mwenyewe na uwezo wa kutafuta pesa. Hapana, kuna taratibu wa kumwaga mume.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia kwamba zamani nyinyi mlikuwa mnaruhusiwa kabisa kufanya shughuli zenu na waume zenu bila kuwa na kikwazo chochote?
Unashuhudia jamani, naruhusiwa kwa sababu sehemu nafanyia biashara mume wangu atajua naficha kitu gani, sina cha kukificha. Mume wangu naoda naenda sehemu fulani namuaga, tofauti na sasa hivi, kwa sababu wengi wamekuwa ni waongo, anatumia roho ya uongo kumdanganya mume. Na mume sasa hivi kaelimika, kila mume ana simu. Utamdanganya mume, mimi niko Gongo la Mboto, simu yako mnara unasoma wewe kwa Kunduchi. Sasa utakuwa umefanya nini? Ndoa yako itadumu? Haiwezi kudumu.
Na swala lingine kwamba kwa wewe experience yako, ungeweza kuambia nini wanawake ambao tayari wapo kwenye ndoa au wameingia hivi karibuni, kwa ambavyo tayari una uzoefu na kitu hicho?
Nachowaambia ambao wako ndani ya ndoa kwa sasa, wajitahidi kuchunga ndoa zao, kwa sababu ndoa pande zote, dini zote mbili zinasema kwamba kitakachowatenganisha ni kifo.
Kwa mimi kilichotenganisha mume wangu ni kifo. Mwishowe inatakiwa uchunge heshima ya ndoa yako ili uweze kudumu ndani ya ndoa yako. Mkubaliane yale matakwa ya sheria ndani ya ndoa. Vitu vyote kuambizana, kuwa muwazi ndani ya ndoa. Lakini ukiwa unaficha ficha ndani ya ndoa, ndoa kudumu itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ninachowaambia, wajitahidi kutunza ndoa zao kwa makubaliano kati ya mume na mke. Isiyo kwa sababu mimi ni mke najitafutia riziki na maamuzi, hapana. Au mimi ni mume najitafutia riziki basi mke awe kama ni nani budoza, hapana. Inatakiwa pia mke ana heshima zake na mume pia ana heshima zake. Kwa hiyo kuna taratibu za kufuata ndani ya ndoa. Kwa hiyo wajitahidi kutunza ndoa zao, kuheshimiana, kujua mume ana haki yake ya kimsingi na mke ana haki yake ya kimsingi, na kumpa uhuru pia mke kwamba kajitafutia riziki, lakini sio kuva uhuru kule kuwa ndio uvunje mipaka ya ndoa yako, kwamba nishapewa uhuru basi ufanye yale mengine tofauti na maadili ya ndoa, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ni
Na kuna wasichana ambao wanatarajia kuingia katika ndoa, ungependa kuambia neno gani wewe kama mama ambaye tayari unajua kabisa ndani ya ndoa kuna hiki na hiki na kile?
Kwa wale wasichana ambao wanatarajia kuingia ndani ya ndoa, usia wangu wote wa kuwaambia kwamba ndoa ina mambo mengi, ndoa ina uvumilivu, ndoa inataka heshima. Sio mume leo amekuoa pesa anayo ukamwona mume, kesho mume kazi hana, aidha akaumwa. Inachotakiwa wewe uvumilie katika ndoa. Ujue tu kwamba atafanya njia gani iweze ndoa yangu kudumu.
Na je, kuwatoa hofu, maana wengine wanaogopa kwamba nikiingia kwenye ndoa kwamba ndio imeshakuwa mwisho wa kufanya shughuli zangu hivi na hivi. Yani hiyo hofu unawezaje kuwatoa ambaye wanatarajia kuingia katika ndoa?
Hofu ninayowatoa unapoingia kwenye ndoa sasa hivi tofauti na zamani. Zamani ndoa zinaamrishwa kwa wazazi kwamba huyu tumeishi naye vizuri, mwanae tuishi naye. Tofauti na sasa hivi, ndoa za sasa hivi ina maana makubaliano ya bibi na bwana au mpenzi na mpenzi. Ina maana wanapanga ndoa zao, wanakuwa wale watu washakuwa marafiki wa muda mrefu. Ina maana washajuana na tabia zao na kufikia hatua mpaka wanaamua kubali kuoana. Tofauti na ndoa za zamani ambazo amri inakuwa kwa mzazi, utaolewa naye kwa sababu tuliishi naye vizuri. Kwa hiyo ni hivyo.
Nashukuru sana mama.
Asante.
Mtazamaji, nadhani utakuwa umewasikiliza vizuri sana wakina mama ambao tumezungumza nao kuhusiana na masuala ya ndoa. Jamani, siku hizi ndoa zilikuwa zinavunjika sana. Nadhani utakuwa umeona kipindi na umejifunza vitu vichache kutoka kwao. Mimi nakusihi tu uendelee kufuatilia YouTube channel yetu ili kuendelea kujifunza mengi zaidi. Na pia nakushauri tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kushusha comments zako, tutaenda sawa pia. Lakini pia naendelea kukukumbusha kuendelea kujikinga na corona. Nawa mikono yako kwa kutumia maji yanayotiririka, paka mikono yako sanitizer, lakini pia utakapomuona mgonjwa ana dalili kama hizo, basi toa taarifa katika kituo cha afya kilichopo karibu nawe. Langu jina ni Nuru Mangi na kuaga, bye bye.